Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Angola na Afrika nzima kwa ujumla ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya FC Bravos kutokea katika nchi ya Angola, ambapo kwa mujibu wa ratiba mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili, yani Januari ya tarehe 12 mwaka 2025, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa nchini Angola majira ya saa 11 jioni, lakini kwa saa za Kitanzania ni saa 1 usiku. Sasa kuelekea katika mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa mnyama Simba Sports Club, kwa sababu Simba wanahitaji kupata angalau sare ama ushindi wa aina yote ile ili kuweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024-2025, kwa sababu ukiangalia msimamo wa kundi la Simba, yani kundi A, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo yao minne. Basi Simba wameshinda michezo mitatu wakipoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 5 na wakuruhusu mabao 3 wakiwa na alama 9. Lakini mfalme wa nyika Simba anakwenda kukutana na Bravos de Maquis ya pale nchini Angola, ambao wao wapo katika nafasi ya tatu, bado wana nafasi ya kwenda kuqualify kwa sababu ukiangalia wamecheza michezo minne wakishinda mechi mbili, wakipoteza michezo miwili. Bravos wamefunga mabao 6 na kuruhusu mabao 9 wakiwa na alama 6. Tunaona wakiweza kufanikiwa kuifunga Simba watakuwa na alama ambazo Simba wanazo kwa sasa 9. Kwa hiyo tunaona ni mechi dume kweli kweli ambayo mnyama Simba anakwenda kukutana nayo pale nchini Angola. Sasa kuelekea katika mchezo huu, watu wengi wanatamani kufahamu, je, Bravos do Maquis wakoje? Historia yao ikoje wapinzani wa Simba Sports Club? Je, klabu hii historia yake ukoje kunako michuano ya CAF? Je, walisha kufanya mabalaa na kuweza kuqualify kwenda hatua yote ile? Sasa fahamu Bravos do Maquis ni klabu ambayo inatokea katika nchi ya Angola, ambapo klabu hii kwa upande mwingine ni klabu kongwe kwa pale Angola, ambapo Bravos ilianzishwa tarehe 28 Julai 1983. Kwa sasa ina umri wa miaka 41, na klabu hii kwa upande mwingine kwa sasa inafundishwa na kocha anayefahamika kwa jina la Zeca Amaral. Na kwa upande mwingine klabu hii kwa pale nchini Angola imepewa jina la utani wakiwaita Marcus Rados. Kwa hiyo kwa upande mwingine hilo ni jina la utani ambalo Bravos do Maquis wameweza kupewa pale nchini Angola. Na ikumbuke kwa upande mwingine kunako historia ya michuano ya CAF, klabu hii haijawahi kushiriki klabu bingwa wala kombe la shirikisho. Hii ni mara yao ya kwanza wanashiriki, na ukiangalia wameshiriki kwa mara ya kwanza na wameweza kuonyesha performance nzuri. Ukiangalia mechi zao ambazo wameweza kucheza za CAF, basi kwa upande mwingine Bravos wameweza kufanya jambo kubwa. Ukiangalia wamecheza mechi zao nne. Katika mechi zao nne msimu huu wameweza kushinda mechi mbili wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo Bravos wakiwa nyumbani kwao wanakuwa hatari kweli kweli. Na kwa upande mwingine Bravos tunaona mechi za ugenini zote wamepoteza. Tukianzia walipoteza dhidi ya Simba Sports Club ambapo walichezea bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini walipokutana na klabu ya soka ya CS Constantine ya pale nchini Algeria waliweza kufungwa mabao 4-0 pale nchini Algeria. Lakini wao walipokuwa nyumbani, historia inaonyesha msimu huu wameweza kuifunga wao CS Constantine mabao 3-1. Kwa hiyo wakiwa nyumbani wanaonekana kuwa hatari, lakini klabu ya soka ya CS Sfaxien na wao pia waliweza kuchezea mabao 3-2 katika ardhi ya Angola dhidi ya Costa timu ya soka ya FC Bravos. Bravos wanaonekana ni wazuri kwenye kufunga, lakini nao pia ni wazuri kufungwa kwa sababu ukiangalia mechi zao zote za nyumbani wameruhusu bao, na ukiangalia mechi zao zote ambazo wamecheza, ukiangalia katika kundi la Simba ndio klabu ambayo imefungwa mabao mengi, ambapo Bravos mpaka sasa wamefungwa mabao 9 huku wao wakishinda magoli 6. Kwa hiyo ni klabu ambayo inajua kushinda, lakini wao pia ni wepesi kuruhusu magoli. Kwa hiyo kama Simba wakienda na mpango kazi wa kuzuia, kwa upande mwingine wanaweza wakapata mabao mazuri na wakaweza kufanya vizuri katika michuano mikubwa na kuweza kuqualify wakiwa bado wana game moja mkononi. Nini maoni, ni mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Mara baada ya kuifahamu klabu ya soka ya Bravos do Maquis. Je, kwa upande wako unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Kama Mtanzania, toa maoni katika comment hapo.